KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna mwingine kabla sijaita Mheshimiwa Waziri, mwiteni huyo. Mwiteni huyo mama. Mheshimiwa Waziri wa Maji jiandae kwa sababu Waziri wa Kilimo yuko kwenye ile shughuli nyingine, utaongelea na ile la umwagiliaji. Visima vinaangukia kwako.
Asante Mheshimiwa Waziri, mgeni wetu, karibu sana ujisikie nyumbani. Mimi hoja yangu ni kwamba kuna wanyama waharibifu wanatuharibia mazao yetu mashambani.
Asante.
Rombo nzima wanyama wametapakaa kila mahali. Wanyama hao ni tumbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kwa sababu umekuja maeneo yetu, tunaomba utusaidie kupata kitu cha kuondoa hao wanyama, kwa sababu tukiotesha maharage au mahindi wanayafukua, wanakula. Wakibahatika kupanda juu ya kizaa wanakanyua ya kuwa machanga. Kwa hiyo tunaomba utuondolee huu wanyama waharibifu wanaotuharibia mazao yetu mashambani pamoja na maharage na mahindi. Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante. Huko hamna Wahadzabe. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, utatuambia kama tumbili tunaweza kuwavuna. Ndugu yangu hapo mwenye kofia, nimeona mikono mitatu, na yule mwingine njoo hapa, na yule mwingine njoo hapa, tumalize tuwaite Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri
Niliona watatu hawa wanatosha.
na mbunge wetu ambaye ni mzuri.
Basi mruhusuni na huyo mwenye nyeusi, mruhusuni ameshafika.
Swali langu liko hapa.
Wanatosha.
Shule hii imejengwa katika kata hii ya Marangu Kitowo, na Marangu Kitowo kuna barabara kama nne. Hatuna barabara ambayo yenye changarawe hata moja. Hivi naomba waziri, hili likaeje ili tuweze kupata barabara?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.